Makubwa yaliyotokea. Moja ya matukio hayo ni kwamba Mtume aliingia mkataba na viongozi wa Maka. Mtakumbuka kwamba Mtume aliota ndoto kwamba anakwenda Maka na ameikamata Maka, lakini pia wamefanya ibada ya umra. Ilikuwa ndoto ya Mtume, na ndoto za mitume wahi au si wahi? Ha? Mtume akiota inakuwa kama vile sisi. Ha? Sisi unaweza kaota na mambo yasiwe. Kuna ndoto zingine ukiota yanakuwa kama una kichwa kizuri. Kuna watu hasa maalumu wanayo ilmu ya kufasiri ndoto, wanaweza kaelezea ndoto mpaka kama vile Ibn Sirin, ukiota ukimwambia anakupa maana yake, bingwa. Hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu wa kuwauliza masahaba zake kwamba je, hal ahadu minkum raa ru'yatul laila? Anauliza, je, kuna mtu kaota usiku? Hapo kuna mtu kaota usiku? Alikuwa na tabia hiyo ya kuwachangamsha. Kwenye vikao vya kiilmu lazima kuwepo na mudakhala na musharaka, yani mnazungumza kwa kubadilishana. Mtume alikuwa anatumia sana ile, akiona mmezubaa zubaa hivi anawachangamsha, anawachangamsha. Hata swali lolote, sio ndoto, hata swali la kawaida tu la kindoto. Hal fikum saimu al-yawm? Kwa mfano anauliza, je, leo kuna mtu kafunga hapa? Qala Abu Bakar, ana ya Rasulullah, mimi nimefunga leo. Sawa. Hal fikum man zara au aada maridha al-yawm? Kuna mtu hapa leo kamtembelea mgonjwa? Maswali ya Mtume, nani kamtembelea mgonjwa leo hapa? Anasema ana ya Rasulullah. Abu Bakar sasa akainua mkono, mimi ya Rasulullah nimemtembelea mgonjwa leo. La pili, la tatu akauliza, hal fikum man at'ama miskina al-yawm? Kuna mtu leo kampa chakula maskini, kamlisha, msaidia maskini chakula kati yenu hapa nyie, nani kafanya hayo? Yupo? Abubakar akainua, ana ya Rasulullah, leo nimemlisha maskini. Alikuwa mwanzo mpaka Saidina Umar alikuwa anafanya mashindano na Abubakar eh? Abubakar kazi yake ya kutafuta mahala ambapo kuna mtu asiyojiweza. Kuna mama mmoja mzee ndahiriwe kule, sio hii hapa, ndahiriwe ya kule, nasemea tu ili tuelewane vizuri. Maskini sana. Yeye alikuwa anakwenda kila siku baada ya alfajiri, anamuosha, anamchemshia maji, anampikia chakula, anamlisha, ndio anarudi. Sasa Umar alikuwa na mimi nitafanya siku moja nitaji. Kenda kweli, kufika kule akamkuta yule bi mkubwa yupo, mara nimekuja kushughulikia nikusaidie kupikia na nini. Sasa alishatoka hapa, mtu mwingine kanisaidia. Wewe ondoka zako, wewe ondoka tu, nenda zako. Nani? Na wale kama tunavyosema wanafanya amali zao kwa ikhlasi. Ukifanya amali yoyote kwa ikhlasi, hautaki kuonekana kwa mtu, hautaki umaarufu. Maana amali zingine mtu anafanya kwa sababu ya kutaka umaarufu.
Watu wanijue kama ni sheikh. Sasa nifanyeje ili watu wanijue kama ni sheikh? Naanzisha ligi tu, arif turaf, lingana na watu utajulikana. Ndio hiyo unakuja tu na sawa, ukipita mbele ya mtu anaswali sala yako ipo, wewe pita zako tu. Unataka kujulikana bwana. Amali nzuri umewafundisha watu kheri, lakini umekosea. Sasa unataka kujulikana, ria.